Pale juu niliendelea kufanya mapenzi na maiti ile. Ilikuwa ni kama nafanya mapenzi na binadamu aliyekuwa hai. Nilisikia maumivu makali chini ya kitovu. Nilipiga kelele lakini haikujali. Iliendelea kama kawaida. Kitendo kile kilichukua kama dakika 40. Ilipomaliza ikasimama, ikavaa na kisha kuingia ndani ya sanduku lile. Sikuvaa. Nilibaki kuangalia nione kitu gani kingetokea. Wakati imeingia kwenye sanduku lake, likajifunga na likaanza kuinuka. Likajiingiza katika sehemu yake na kisha kutulia. Sikutaka kubaki humo. Nilichokifanya ni kuinuka, kuvaa nguo zangu na kutoka ndani ya mochwali ile. Walinzi walikuwa wakipiga stori, sikujali. Nikatoka mpaka nje. Nilipofika huko nikamkuta mganga akiwa na tabasamu pana, huku akitingisha kichwa chake juu chini, kuonyesha kwamba alikubaliana na kile ambacho kilifanyika. Mganga alinipa uhakika kwamba kila kitu kingekuwa kama kilivyotakiwa kuwa. Kwa kweli nilimwamini sana na kuona kuwa hivi karibuni ningekuwa tajiri mkubwa mno nchini Tanzania. Siku iliyofuata mganga kaniambia nirudi nilipokuwa nikiishi, ambako sikutakiwa kumwambia mtu yoyote juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa ratiba ikawa ni kwenda kwa mganga kila siku. Ananichukua kimazingara na kunipeleka mochwali ambako kama kawaida nilikuwa nikiendelea kufanya mapenzi na maiti. Siku ya kwanza niliogopa sana, lakini siku zilivyoendelea kwenda mbele, hofu ikanitoka kabisa na hivyo kuwa na ushujaa mkubwa moyoni mwangu. Nilipitia mengi sana wakati ule. Wakati mwingine nililetewa maiti zilizoungua moto, zilitisha sana, lakini ilikuwa ni lazima nifanye nazo mapenzi. Wakati mwingine pia nililetewa maiti zilizopata majanga mengine. Zote hizo nilivumilia. Siku zilikatika mpaka nilipobakiza maiti moja. Mganga kaniambia kwamba hiyo sikutakiwa kufanya nayo kule mochwali, bali nilitakiwa kufanya nayo sehemu nyingine kabisa, tena makaburini. Kwa kweli niliogopa sana. Sikujua kitu kilichonitisha, kwani kiukweli kati ya makaburi na mochwali, mochwali kulitisha zaidi. Mganga kanichukua na kunipeleka katika makaburi fulani yaliyokuwa jijini Dar es Salaam. Nilipofika karibu na makaburi hayo, akaniambia niingie ndani ya eneo la makaburi na kisha kuelekea katika kaburi moja la jamaa mmoja aliyekufa miaka 10 iliyopita. Huyo jamaa anaitwa Samuel Ramadhani. Nitalijuaje? Utalijua tu. Una uwezo mkubwa wa kulijua kaburi hilo. Wewe nenda, aliniambia mganga. Wakati nimeingia ndani ya eneo la kaburi hilo, kwa macho yangu niliweza kuwaona wachawi walikuwa zaidi ya 20. Walisimama pembeni ya kaburi moja la mtoto ambapo maiti yake ilikuwa ikihitajika sana. Sikujua kwa nini. Sikufika pale kuwafuatilia wachawi wale, niliwaona ila wao hawakuniona. Nilifika pale nikiwa na mambo yangu binafsi, kwa hivyo sikujali. Nilitembea kwa tahadhari kubwa. Makaburini kulitisha mno, kulisisimua kupita maelezo. Nilipofika katika kaburi moja nikasimama. Sikujua kama lilikuwa lenyewe au jingine. Nikasogelea kuangalia jina. Nikakuta limeandikwa Samuel Ramadhani. Nikashangaa, nimejuaje kama hilo ndiyo kaburi lenyewe? Ila kwa nini maiti hii? Nikajiuliza. Ghafla nikasikia mganga akinijibu, kwa imani zetu wanadamu tunasema jina la Samueli ni la Kikristo na Ramadhani ni jina la Kiislamu. Kwa hivyo ukifanya mapenzi na maiti hii, Wakristo na Waislamu wote watakuheshimu na utajiri wako utamsisimua kila mtu. Nilimsikia vyema mganga huyo. Nilisimama huku nikiwa sijui nini cha kufanya. Nilisubiri maelekezo.
Nikasikia sauti ya mganga ikiniambia nisubiri. Nikafanya hivyo. Ghafla, katika hali ambayo sikuitarajia, nikaona ilizi kubwa ikiwa imefungwa kiunoni mwangu. Ilikuwa ni nzito. Kilichonishangaza, ilizi ile kama ilikuwa na moyo, kwani niliweza kuyasikia mapigo kama ya moyo yakidunda. Mara ghafla upepo mkali ukaanza kuvuma mara hapo. Matawi ya miti yaliyokuwa makaburini hapo yakaanza kuyumbishwa huku na kule. Nikasikia kelele za watu wengi. Sikujua zilitokea wapi, lakini nilizisikia masikioni mwangu. Nikaanza kutetemeka. Mara nikahisi kama kuna mtu alikuwa nyuma yangu. Sikugeuka kuona alikuwa ni nani, lakini mtu huyu akanisogelea, akanishika bega kwa nyuma. Pumzi zake nilizisikia vyema karibu kabisa na masikio yangu. Nikashindwa kuvumilia, nikageuka nyuma. Cha kushangaza sikuona mtu. Wakati nikiendelea kutetemeka kaburini pale, ghafla nikaliona lile kaburi likaanza kujifukua, likaanza kujifungua lenyewe, na ndani yake kuona jeneza lilikuwa limefunguliwa, na ndani yake pia hakukuwa na maiti yoyote ile. Nilishangaa mno. Mara ghafla mwili wangu ukaanza kusisimka sana. Nikahisi tena kwamba nyuma yangu kulikuwa na mtu. Nilitaka kugeuka, nikashindwa kufanya hivyo. Nikahisi nimeshikwa bega kwa nyuma. Nilitetemeka mno. Kijasho chembamba kikanitoka mno. Unanukia vizuri mpenzi wangu. Nilisikia sauti hiyo nyuma yangu, nikazidi kutetemeka. Wewe nani? Nijikuta nikiuliza huku mihemo ya mtu huyo ikisikika vema nyuma yangu. Niliuliza swali hilo huku nikitetemeka sana. Nilitamani nipotee na kutokea sehemu tofauti na hiyo. Mwili haukuacha kusisimka. Kuna kipindi nilisikia kabisa mapigo yangu ya moyo yalivyokuwa yakidunda kwa nguvu. Mimi ni mpenzi wako uliyemfuata hapa makaburini. Una ngozi laini sana. Hakika wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Niliendelea kuisikia sauti hiyo. Mara mguso wa mtu huyo ukahama kutoka begani mwangu na kuanza kuelekea chini. Nikazidi kutetemeka mno. Mikono yake ikahamia katika mgongo wangu na kuanza kushikashika, baadaye akahamia katika kiuno changu. Nikabaki nikianza kulegea mwili wangu. Ni kipindi kirefu kimepita, miaka 10 pasipo kumgusa mwanamke yeyote yule. Upo tayari mpenzi wangu? Aliniuliza. Sikumjibu, nilibaki kimya. Wakati nikiwa nimesimama vile vile, ghafla nikaanza kuona mazingira mahala pale yakianza kuondoka na mazingira mengine kuingia. Mbele yangu kukaonekana kuwa na kitanda kikubwa ambacho kilikuwa ndani ya chumba kikubwa. Alichonifanya ni kunisukuma kitandani. Niliona kweli nimeangukia kitandani, ila ukweli ni kwamba niliangukia ndani ya kaburi lake. Kitanda ilikuwa ni jeneza lake. Alichokifanya naye akaja kwa juu yangu mgongoni. Nikajigeuza ili nimuone, lakini sikumuona. Ila miguso yake ilionyesha kabisa kwamba alikuwa hapo pamoja na mimi, kwani yeye ndiye alianza kunivua nguo. Yaani navuliwa nguo na mtu nisiyemuona. Nilitakiwa kutulia vile vile. Kumbuka kwamba nilifanya mapenzi na maiti 19 na hiyo ndiyo ilikuwa ni maiti yangu ya mwisho. Kwa hivyo niliona kuwa na sababu zote za kutulia, kwani baada ya hapo nilikuwa na uhakika wa kupata utajiri kama nilivyoambiwa na mganga yule. Ndani ya kaburi lile ndipo tulipoanza kufanya mapenzi. Maiti ile ilikuwa ikinuka sana. Sikuwa nikiiona, ila nilihisi miguso yake kila kona katika mwili wangu. Nilifanya naye mapenzi kwa saa moja ndipo nikamaliza na kuisikia sauti ya mganga ikinipongeza kwa kazi nzuri niliyokuwa nimeifanya.